Cha kwanza ni utangulizi wa games zilizopita. Kama unavyoona Madrid aliweza kushinda siku ile wakati tumempa toka juzi kutwa ile, achana na game za nyuma hivi za sasa za juzi juzi tulizokuwa tumeunga, aliweza kushinda 2-0 kama unavyoona. Lakini game ya pili ni ya Levadia ambao aliweza kushinda goli 3-0, naye tuliweza kumpa win ya kawaida, na kama unavyoona huu ni utangulizi wa game zilizopita tulizokuwa tunazitoa na matokeo yanaenda. So kama ungekuwa bet ungekuwa unajishindia, na kama ulibeti basi ulijishindia. Lakini pia Wine kama unavyomuona naye aliweza kushinda, huyu alicheza jana kitu kama hicho. So mkeka ambao ulikuwa ni wa jana huu. Lakini pia kuna game hapa ambao ilikuwa ni ya Basel, huyu tulimpa win ya kawaida, ilikuwa ni Europa na aliweza kushinda 2-1 kama unavyoona. So kama ulibeti uliweza kujishindia mikeka. So kabla tujakuonyesha mkeka, hii ni advertise kwanza kabla tujakupa mkeka. Kuna huyu unaona ambao ni Fenerbahce, timu ya Bwana Ali Samatta, naye aliweza kutoa sare na nilimpa win draw nyumbani na ikaenda hivyo, so ikawa fresh. Kuna Ali Ali naye aliweza kushinda kama unavyoona, so mikeka ikawa inaenda vizuri kinoma noma kila tulipokuwa tunatoa na iliweza kwenda vizuri. Lakini pia game nyingine ni ya Meplo, huyo hapa ambao alicheza leo usiku. So mkeka ule ambao ulikuwa ni ya jana ambao ilikuwa inamalizika usiku, so iliweza kwenda good kinoma noma. Lakini pia kuna mkeka wa jana hapa kama unavyoona tuliweza kutoa hivi na matokeo unaweza ukacheki yalivyoenda. So mechi zilikuwa poa kinoma noma. So nataka nikupe sasa mkeka unaofuata. So tutaenda hivyo na mambo mengine yaendelee. So mkeka ndio. So kama unavyoona hapa game zenyewe ndio hizi hapa za leo. So kuna Yokohama ambao huyu nimempa win draw kama unavyoona hapa, na hii ni SportPesa. Game ya pili ni ya Flora ambao nimempa win ya kawaida. So game ya tatu ni ya Barcelona huko Hispania ambao nimempa Barcelona ashinde na toe over ya goli 2. Game ya nne ni ya Young Africa pamoja na Simba Sports ambao nimempa Simba win draw. So game ya tano ni ya Manchester United win ya kawaida. So win ya kawaida na inabidi iwe hivyo. So unaweza ukaona hapa ukiweka 20,000 nasoma kama 103,000 ukitoa na kodi, lakini 113,000 kama inavyoonekana odds ya 9. So unaweza ukalipia na kuweza kujishindia huo mkwanja. Lakini pia kuna Sporting Bet kama unaweza ukaingia, lakini huku unaona hawajaweka game ya Simba. So kama unavyoziona hapa unaweza ukatupia huku mkeka wako na ukaweza ukajishindia midora. Huko sijaweka game ya Simba kwa sababu game ya Simba hatujaiona. Kama kuna Flora kawaida, kuna Yokohama, lakini pia kuna Barcelona, lakini kuna Manchester United kwenyewe pia ukiweka 10,000 ni 30,000 na kidogo. So kitia 20 kama kule tulivyoweka itasoma shilingi ngapi? Labda huko ukitia 20 nasoma kama 70,000 kama ile, ila huko game ya Simba hawajaiweka, naona sijaiona. So unaweza ukabeti hivyo na kuweza kujishindia midora yako. So mimi ni Mishen Town, subscribe, like na kucomment channel hii. Asante.